What's up watu wangu wa mtandao, mimi ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tumebahatika kupatana na mrembo mmoja ambaye pale YouTube ana crush numbers na she's doing amazing. Ndio maana tuliona tumtafute, tuongee naye. Kwanza atajitambulisha, alafu tutaendelea. Mambo vipi mrembo?
Poa sana sasa.
Wana fit sana. Wanakuita nani?
Peris Mumo.
Peris Mumo.
Yeah.
Yes, Peris Mumo, nimeona kazi yako pale YouTube. You're really doing well. When did you start?
Thank you, thank you, thank you. I started 22nd January 2023.
This year?
Yeah.
You mean all this achievement ni kitu ya miezi
Miezi 3.
3?
Yeah.
What was
22nd January 2023.
2023?
Yeah.
Hiyo ndo siku basi hiyo ni miezi 2, sio miezi 3.
Hiyo ndo siku nilianza.
Kwa sababu kama ulianza 22nd ya January, tulikuwa tumebakisha siku 8 tumalize January.
Ni miezi 2.
So what was the inspiration?
Actually, unaona like when you are trying to open a channel, you actually don't know what you're going to do. So that was my space. But I knew this is what I wanted to do. This is what I want to do, because I used to have a channel, but it was taken down. A long story, but I want to go into that. So like nilikuwa nimeka, it was taken down in September. So nikakuwa nimeka kutoka September, like I knew I need to rebrand, I need to do something else apart from what I was doing. So nikika kutoka September, but nilikuwa nimejiambia come January I should do content, something different from what I was doing in my previous channel. So January imefika, na nilikuwa nishajiambia this is my New Year's resolution, I should do content on a serious note. January imefika tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, sijui nafanya nini. So siku hiyo 22nd nikafanya tu channel, nikasema Peris, everything you should give it a shot, give it a trial. Nikafungua channel hiyo siku, nikashoot my introduction video, nikaanza kutumia watu link nini nini hivyo. Unaona umetumia mtu link, amefungua, alafu unajua like YouTube ukisubscribe somebody inakuambia so and so subscribe, unaona.
Yeah, exactly.
Unaona mseme umemtumia link haja subscribe, I'm like it's okay, no problem. Nikaendelea kufanya hivyo nini nini. I really thank God nikakuja nikapatana na Mayugno. I can really say Mayugno was my breakthrough.
Mayuguno, yeah.
Mayugno was my breakthrough. So Mayugno, a big shout out to you. So after nilifanyia video moja na Mayugno, it really went good. I had 3 videos with Mayugno, but zilikuwa ni interviews. But I'm not supposed to be doing interviews on my channel. But even though I'll be doing them kidogo kidogo, but nilifanya interview na Mayugno, but it really did well. So after hizi videos tatu na Mayugno zimeenda, sijui ni what next am I supposed to do. Nimekaa siku 2 sina anything ya kufanya.
Hauna, aha.
Yeah.
Kwa sababu ninakumbuka I watched your first video, nakumbuka ukisema you want to do YouTube based on life ya Mombasa, vile Mombasa, what Mombasa has to offer.
Yeah. Exactly.
Umeona? But nimekuwa nikikufuatilia ever since I discovered you, nimekuwa nikikufuatilia and you've taken another, no, you've taken another channel. Labda utaelezea watazamaji hilo.
Okay.
Lakini so kulingana na venye ulikuwa unataka kufanya ama niche yako ambayo ulikuwa umechagua, unaona unaenda katika hiyo niche yako ama?
Of course, I'm really on that because unaona vile nimesema history ya Mayugno venye nilifanya, nilikuwa nimeanza ku gain hiyo traffic, but unaona as long as like you're having that traffic, what can you do hii traffic iendelee kukua hapo sasa, unaona?
Yeah, exactly.
So ndo nikakaa siku 2 3, I don't know what next I'm supposed to do. Huu niko confused. So siku moja I was just going through YouTube, nikaona how people are really talking bad about Marwa, about Dimwango, about like these are Kenyan content creators and I'm a Kenyan, I'm an African, and I'm like, why is it, mbona watu wanaongelelea watu vibaya? Okay, they say they are doing their reaction, but yet again, how is the reaction? Mbona wanaongelea watu vibaya hivi?
Yeah, in fact I was coming there kwa sababu nimeona you are quote unquote umekuwa, by the way, you've been really vocal na nimeona umekuwa ukisimamia vizuri zaidi wasanii wetu ama YouTubers wetu hapa Kenya, kwa sababu trolls ni kweli zimekuwa nyingi sana, especially kutoka West Africa, na nimeona ukisimamia watu. Nini msukumo ulipata wapi zaidi wa kuona you need to fill the gap?
You know,
Kwa sababu mwisho wa siku mtu atasema but they just doing they just doing their content and they're trying to get content out of these guys.
yeah,
Wewe ulipataje huo msukumo kuona no, I need to stand here, I need to defend these guys?
Because at the end of the day, these are human beings, just the same way They are their human beings, unaona? Alafu I try to put myself in these people's shoes. That is Marwa Dimwango, Miss Trudy, Wode Maya, Tayo Ene. Like mention those African content creators that you know, African Tigress, ma mention wote, unaona? Hao wote ni binadamu kama mimi. Na ingekuwa ni mimi leo, watu wanaamka asubuhi, jioni wananiongelelea vibaya. Nimefanya kazi, nimeenda, I've gone outside there to bring content to you people. But whatever I bring to you, you will not talk good about it.
About that.
You will just speak the bad things. Hata kama even if there is nothing bad in that content, you look for that bad thing and talk about it. How would I feel? And I was like, let me just try and stand for these people. Unajua ndo maana nasemanga, hata kama unaona mtu kama Chris Brown, kuna yule loyal fan wake.
Yeah, exactly.
Hata ikuwe ni nini, kuna mtu ako, hata kama mniambia Chris Brown amefanya nini, mimi ni loyal fan.
Kuna mtu anakuwa na tu na watu wake, yeah. Uko tu na yeah.
Mimi niko tu na yeye. So ndo maana I was like, these are my fellow African content creators. Ni Waafrika kama mimi. Ingekuwa ni mimi, because I believe maybe, hopefully, maybe tomorrow if I'm in their position and people are really talking bad about me, I pray and hope there'll be somebody that maybe will be outside there defending my name the way I'm defending their name. Because at the end of the day, hii ni maisha.
Exactly, yeah.
And you never know about tomorrow.
Ni maisha na pia ni kazi. Si maisha, ni maisha na pia ni kazi.
Hii ni maisha na ni kazi pia. Alafu pia kitu ingine I was just trying to ask, when these people are really talking these things, what kind of legacy are they leaving behind?
And they're living, yeah.
Hawa watu ukiwaangalia their age ni wamama. But when they are doing this, where are their kids? Are they watching this? Are their families watching this? Are their husbands watching this? What are they saying? Because there are a lot of bad words hawa watu they do alter in their content. And I'm just listening to this and I'm like, even if you say you are criticizing, unajua there is something, wanasemanga it is criticism, but is it criticism or it's more of hate?
More, yeah.
Wanasemanga it is not hate, but me, I don't know, like I don't know, but anyway, I just stand by my word. Let me try and defend my fellow African content creators.
By the kama mtu hajafanya content ama kama mtu haja kufanya content yote, wanafikiria kufanya content ni rahisi sana, lakini there is so much work that goes into content creation.
Si rahisi.
By the way, big up sana kwa all the African content creators ambao they are making it up there, wanafanya kazi fiti sana. Shout out to Marwa, Dimwango na Miss Trudy, all those guys.
Dimwango, Miss Trudy, Wode Maya, yeah.
The good thing ni kwamba those guys have shaped up the road na sisi wengine tunapitia. Hawa wamekuwa kama matingatinga, wamesafisha barabara, sisi tunapitia.
Exactly. Wamesafisha barabara, eh.
So tunampa sana big up. So kazi yako, your journey now ndani ya hizi miezi 2 ama close to 3 months, nimeona imeleta matunda mingi sana.
Yeah. Imeleta, eh.
How do you see yourself ndani ya kama say haya ndani ya mwaka unajiona ukiwa wapi?
Ndani ya mwaka. Hey, first of all,
Unajiona ukichange ama unajiona bado ukiwa the unofficial lawyer wa all the content creators? Kwa sababu by the way, we're really proud of you, kwa sababu tuna feel you're going to represent us well, kwa sababu next time someone tries to hit me down, you'll be there fighting.
I'll be there for you.
Yeah, you are the unofficial lawyer for this industry.
Yes.
So where do you see yourself kwenye ndani ya mwaka? Utabaki tu katika hiyo niche ya kupigania YouTubers ama unaona utarudi kwa ile niche yako yenye ulikuwa umesema unataka kushowcase Mombasa, what Mombasa has to offer and everything?
Actually I'm still on that. Kwa ndo maana nilikuwa nimeambia my subscribers, the moment we get to 1000 subscribers, I'll be trying my level best to give you guys 2 videos in a day.
Two videos in a day.
Yeah.
It's possible.
Yeah, so moja itakuwa the vlog, trying to showcase Mombasa, and the other one will be a reaction.
A reaction video.
And even if I won't be able to upload those 2 videos of vlogging, but vlogging, nilikuwa nimesema I'll be trying to showcase Mombasa. And actually it is not only Mombasa, the coast region.
The Coast region.
Yeah, cultures, things to do, places to visit, those kind of things. I'm still on that road, but still reaction, spreading love, spreading positivity, being kind to people. I'm still doing that. I'm not stopping.
Congratulations, juzi uli hit 1,000 subscribers. How is the feeling?
Thank you. The feeling, ushaona ile like this is more of motivation. Unaona, like ndo maana nilikuwa naongea na one of my neighbors, he was like, "Peris, do you know that 1000 is really a lot of people? Hao watu wakakuja hapa, wakakaa hapa hivi nje, wote wanakuangalia.
Wanajaza.
Ni watu wengi." And I'm like, yeah, hiyo ni ukweli. And so that is more of These people are pushing me, are encouraging me to keep on doing what I'm doing. And I'm really like, what I can say, I'm really grateful to God, because if it wasn't for God, singekuwa hapo. Because unaona kama kuna mtu amekuwa YouTube, I don't know for how long, hajafika.
Yeah. But then there's so much work ambao you have to put up there kwa mtu kufikisha 1,000 subscribers, especially if those guys are organic. Unajua kuna wale subscribers ambao watu wana they're just like funding people, ukiniletea 10 nakupa, but if you really have you have to get organic subscribers. That is so much work you have to put up there. So congratulations sana, sababu that's an achievement.
Thank you. Thank you.
So now that umehit 1,000 I mean subscribers, umefikisha watch hours.
Yeah, watch hours mefikisha juzi.
Ah, hongera, hongera kabisa.
Asante.
So kuna swali moja ambao watu wengi sana wanajiuliza, especially after achieving all those hiyo threshold ambayo inatakiwa, na ni issue nzima ya kumonetize channel. Kuna watu wengi sana huku nje wanauziana uoga kwamba hiyo process iko very hard, ni tough, unaweza ukajaribu ku monetize ukajikuta bado ndo kwanza umefungiwa ama channel imefungwa kwa sababu umekoroga mambo. How was your experience kuapply?
Yangu siwezi sema how was the experience because it is still in process.
It's still in process.
The first, because I think it is three steps.
The first step?
The first step, it is the YouTube. Let me see. I don't know, sijui kama niko na data. The first step ni the, what is it called? The YouTube Partner Program.
YPP.
Hiyo, hey, how do you even explain it? Hiyo nisha pass. Ya pili ni hiyo ya AdSense. Hiyo it is supposed to take like, iliniambia like 2 days, alafu niliapply ya kwanza ikakataliwa kwa zile email nilikuwa nimetumia ilikuwa ni email yangu ya kitambo, of which ilikuwa na pin ya kitambo.
2 days.
So akanambia it's either I use my previous pin ama I get another email, of which I used to use another email.
Another email.
So that is still in process. Hopefully it will go through. So that is what I can really say.
So just all only those two, I mean two steps zenye mtu anataka kufanya.
So far nimefika hapo.
Oh, okay.
So I don't know how like the progress so far. That is where like I'm trying to check. Let me see. That is in YouTube.
Na prompt walikuwa wamekwambia ni inakuwa ready after how long?
Yeah, unaona in progress. Hii ya kwanza ishakuwa ticked, ya pili in progress.
Okay. Bado. Oh, okay.
Yeah, then ya tatu. Ya tatu sasa ndo unapata pin inakuja, iliniambia ita take 2 to 3 weeks ndo pin itakuwa imefika.
Okay. Ina come through your email ama through your post office box?
Post office box.
Oh, okay, ndio inakuja.
Eh.
So in this process, content creation, how do you treat negative comments kwa comment section yako? Pale kuna ile video umechukua muda wako mwingi na juu mimi huwaga naangalia video zako hadi unaandika, waga unaandika scripts kabisa, no, uko na unapanga hadi notes hivi.
Eh.
Alafu baada ya kupanga notes vizuri hivi, kuna mtu anakuja pale chini pale juu yeye ako na uhuru wa data yake, amenunua tu bundle yake ya shilingi 20, anakuja pale anaandika vibaya.
Ah.
How do you take that?
Mimi kwanza namwambianga thank you for watching cause amenipatia view. Ah, pia like namwambianga you're always welcome.
Arudi tena pale, angalie tena.
Arudi tena, njoo uongee tena. Na alafu na wengine pia wanarudi. The moment umekuja umeangalia, that's a plus for me. So ukikuja you're telling me this, you're telling me that, it's okay.
Kuna mtu pale ana struggle, eh? Ni kama vile umesema wewe uko ukiongea kwamba umefanya YouTube kwa miezi 3 na tayari umesha hit threshold. Kuna mtu pale ako na YouTube channel for 2 years na bado hajafikisha watch hours, bado hajafikisha subscribers.
Subscribers.
Unaweza kumwambia nini? Siri ambayo wewe ulitumia naye labda atumie awe kama hebu mpe siri.
Kai, naweza sema kuna siri kweli. Ndio maana nilikuwa naangalia Wode Maya's video hii juzi alikuwa Uganda. Alisema cause hata ukiangalia mtu kama Wode Maya akianza channel yake, whatever he was doing is not what he's doing.
Yeah, exactly.
Aya, mtu kama Marwa akianza channel yake, whatever he was doing si chenye anafanya.
Yeah, exactly.
So mimi naweza sema whatever you're doing in your channel, you can just try everything. Ile itapick, we nenda na hiyo.
Kama for example mimi kama like reaction after I was really like nilikuwa nimefanyia video alafu haiku imeenda, ndo nikaamua kufanya reaction, alafu reaction ikapick, of which I won't leave reaction. I will keep on doing that.
You'll keep doing
I will keep on doing that because reaction, it really picked up for me. And how is my reaction? My reaction is more of trying to support these African content creators.
content creators.
Hata kama mtu anawaongelelea, our reactors, yes, watakuja waongelelea vizuri nini nini. Mimi wakiongelea vizuri, mimi I will be stand by them. Nitasema yes, mlisema hivi, hivi ni vizuri. Kama mliongelea vibaya mkasema hivi, nitasema hivi ni vibaya.
Ni vizuri. Kama vizuri ni vizuri, kama ni mbaya ni mbaya. Tumeshukuru sana kwa mchango wako, na zaidi tunaweza kusema kwamba ambao wamesababisha kuwezesha hii ni Queen's Court na wako Bamburi, ukielekea wako Tange, ukielekea kuna njia ya Bamburi kuelekea Utange.
Utange. Actually, Utange, on your way from Bamburi mwisho, ukifika Wema, ukipita Wema Center, hapo tu chini kidogo kuna utaona tu Queen's Court Hotel.
Hebu elezea vizuri.
It's actually very much on the roadside because they also have what is it called? Wako na Rumba night every Wednesday.
Every Wednesday Rumba night, huh?
Yeah, actually, because hata sasa wako na rumba. Wametu request if we can stay back for it. Sijui kama mtabaki.
So kuna Rumba night every Wednesday, alafu kuna mazuri na kuna mandhari masafi kabisa mahali hapa.
Mazuri, the ambience is really, really amazing. The aroma of the food, wow, to die for. Yeah.
Great. Labda unaweza kutaka kupeana all your social media handles, ikiwa YouTube ni Peris Mumo and all the other Instagram, Facebook. Wakitaka kukutafuta, wakutafuta.
Mkunitafuta mwanitafuta inaitwaje? Instagram, niko Instagram sana sana. Peris_Mumo. Facebook siko sana, ndio maana ulinitafuta ukanikosa. Facebook siko sana, though it is still Peris Mumo. TikTok ni Pepe. Twitter Peris Mumo. Link I think nilitoka, but hopefully I will go back because really Link is a really good app.
You go back.
And yeah, if you're really looking for me, maybe you are from Mombasa, you really like, you can bring Mombasa, maybe the hotel industry, you have something to showcase. Kama wewe unapikanga hizi machakula zinaitwaje, vitumbua nini, vitu kama hizo.
Vitu za Kiswahili.
Kama jana hapo hivi juzi, ni jana nimeenda kubuy tu, mimi sijui kupika chapati by the way. In Shonaro Sound, sijui kupika chapati ni mimi sasa, but napenda chapati pia. Na mamangu ni pro kupika chapati. Akiamu, hey, na sijui kupika chapati. Nimeenda kubuy chapati we. Zile vitu nimepewa sijui, si unajua ni holy Ramadhani ya Waislamu.
Yeah, ni Ramadhani.
Sijui kuna hata sijui zinaitwa aje. Mimi nilikuwa naonja tu vitu, I'm like, sasa ndo nini? Kidogo kidogo. Hii ndo nini kidogo? Like vitu ziko mingi. So hizi vitu sasa ndo tunataka tuonyeshe watu wa Nairobi, mkikuja Mombasa, this is what you expect.
Yeah, kwamba kuna makulakula huko.
Kabisa.
So Peris, what do you really do for a living? Kwa sababu YouTube no, umeanza juzi mwezi wa kwanza, lakini Peris amekuwa akiishi hizo siku zingine zote huko. What do you do for a living apart from YouTube?
Mimi nasema mimi ni hustler. As long as something it is going to give me money and it is not illegal and it is not bad.
Wewe ni hustler
Mimi ni hustler. So actually what I do right now, I do sell clothes.
au unauza nguo?
Both genders, bed sheets, viatu, hizo vitu zote nauzanga. Aya, right now pia nimeventure into real estate. Kama for example venye nimeweka kipoleni, nilikuwa nimetoka Mtwapa site visit. Kuna some plots nilikuwa nimeenda kuangalia. I also deal with plots. Na pia there is this property. Let me see. Unajua nime nini? Jana whatever I did, I really lost my contacts. Hey. Also nyumba kama rentals.
So unauza plots, manyumba, kila kitu inauzika, unauzika.
Airbnb, Airbnb ama Airbnb. Acha tu ukitaka kuja Mombasa na unataka Airbnb, kama pia kama uko Mombasa na unataka Airbnb, I'm the person to hit.
Oh, okay. So hizi kladi unauzia wapi? Unauzia mtandaoni ama uko na shop?
Mtandaoni tu, mtandaoni.
Oh, mtandaoni. So through your Instagram page, Facebook, Facebook page.
Facebook. Hiyo nafanya sana Facebook, yeah.
Ah, okay. So mtazamaji, kama uko Nairobi na unataka kuja Mombasa, unataka kufanyia reservation either hotel ama nyumba mahali popote, utahit Peris Mumo pale kwa IG ama Facebook, na lakini nenda IG juu Facebook naona hayuko active sana, but nenda IG Atakuhook na place poa, utaenjoy Mombasa na utaridhika.
Facebook siko sana, eh. Yeah.
Mtazamaji wa FocusBar TV, baki na sisi, tuendelee kukuletea watu ambao wamechangamsha hii industry, especially upande wa Mombasa, mmoja wao akiwa ni Peris Mumo.
Yeah.
We really so honored to have you na congratulations, endelea, you are doing a good job na tunaamini kwamba utaendelea kutupigania YouTubers.
Thank you for having me. Yeah. Thank you.
Tuko na an official lawyer wa YouTubers, so you guys are well taken care of.
Nitawapigania vibaya sana. Thank you, thank you so much for having me.
Thank you so much for thank you so much.
Thank you, thank you for having me. Thank you.